Akiwa mbele kabisa match commissioner Somoe Ngitu akiwaongoza waamuzi na wachezaji wa timu zote mbili wakiwa wamevalia jezi zao nyeupe juu mpaka chini zikiwa na michirizi ya kijani kwenda kutoa salamu zao za heri ya mchezo kwa waamuzi wa mchezo huu. Kikosi chao hakina mabadiliko yoyote kutoka kile ambacho kilishinda dhidi ya Mangushi Coastal Union. Haya, Wajelajela Tanzania Prisons alianza Samson Mbangula kwenye kikosi kilichopita dhidi ya Dodoma Jiji, lakini anakosekana pia Haruna Chanongo kwenye mchezo huu. Na tayari mchezo umekwisha anzishwa, ni Wajelajela Tanzania Prisons ndio ambao wamekwenda kuanzisha mpira katikati ya uwanja huu wa Majaliwa. Mpira ambao wanauchukua tena Tanzania Prisons. Napigwa ule mpira juu juu ndani huku nagonga kichwa tena Rich Nkoli, haikumsumbua Musa Mbisa. Oscar Juma Shabani ameonekana anampunguza mtu. Juma Shabani anaweka cross ndani eneo la Manyanya, Ashimo anakwenda kuweka ndani, kile inashindikana ule mpira ambao unaondolewa na Tanzania Prisons. Ikiwa bado, lakini ilikuwa ni nafasi ambao ameshindwa kuitumia vyema Namungo kupata bao la kuongoza. Hashim Manyanya naweza kusema almiskiki ule mpira ambao amecheza faul mbili za kufuatana na kadi ya njano ya kwanza kwenye mchezo huu. Anaonyesha Frank Domayo Chumvi alikwenda kuchezea vibaya Ali Msengi ambaye alikuwa anakwenda kushambulia. Rich Nkoli anatenga pasi kwenye njia kwa Jacob Masawe, weka pasi ya ndani sasa, mpira ambao unaondosha ule. Salum Kimenya kwenda kuondoa balaa mbele ya lango lao. Umeondolewa mpira nje ambao anakwenda kuwapa faida wauaji wa kusini. Frank Domayo Chumvi kwenye jukumu la kupiga kona. Jaza ule mpira juu juu ndani. Anajaribu kwenda kushambulia eneo la hatari, kwenda mpira ambao unatoka nje. Anaambiwa ni kona upande wa pili. Wachezaji wa Prisons wakilalamika kwamba kipa wao aliguswa alipokwenda juu. Mwamuzi hakumlinda alipokwenda kukutana na Rich Nkoli. Hata hivyo ni off target. Kienda kupiga upande mwingine mwa uwanja Juma Shaban. Gonga kichwa ile mpira Oscar. Na Tanzania Prisons katika mwendelezo wao bora kabisa msimu huu mpaka sasa hawajaruhusu wala kufunga bao. Ndivyo ambavyo imetokea dakika 45 za kwanza kukiwa hakuna bao lolote. Kipindi cha pili tumerejea tena na sasa ikiwa ni wakati wa Namungo kutoa mashambulizi lango la kaskazini kupeleka kusini na vice versa kwa Tanzania Prisons ambao watatoa mashambulizi yao kutoka kusini kupeleka kaskazini mwa uwanja huu wa Majaliwa. Shughuli ni ya kipindi cha pili, dakika 45 zingine. Bado hatukushuhudia bao lolote kwa dakika 45 za kwanza. Tusubiri kuona hizi zitatuletea kitu gani. Kila anapokwenda anakuwa nahodha Jacob Masawe, bado yuko na mpira Jacob Masawe anamtiririsha mtu, weka pasi nzuri Pius Buswita. Haya, Kabunda imekula posti ile kwenye nafasi tena kuweka mpira ule kwenye nafasi, weka ndani kule mpira ambao unakwenda nje. Kila namba ni offside. Jacob Masawe, Mangi baba, Mangi baba, Jacob Masawe. Ilikuwa nafasi nzuri sana, mpira ambao uliguswa na Pius Buswita ukagonga chuma. Baadaye mpira wa Frank Domayo uliguswa, nazungusha mpira wa kugombania ule juu juu ndani, weka heda ile, imekula post tena ndani kwenda kuweka ndani boli. Mangi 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 Mangi, Jacob Masawe wanapata bao hatimaye, mpira ambao ulichonganishwa ndani Uligongwa kichwa naye Erasto Nyoni, ukamkuta mpira wa pili Jacob Masawe. Mangi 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 anaweka bao la kutangulia kwa wauaji wa Kusini. Chuma chuma kimeitika, ni bao kwa Namungo. Furaha iliyozidi kifani kwa upande wake Captain Material Meshaki Mwamita amepitisha kwa Salum Kimenya, inawekwa cross ndani kwa Benedicto, nje, goal kick. Benedicto Jacob Mwamlangalangala gonga header ile mpira ambao umetoka nje. Namungo wamefunga mabao 19 kwenye michezo 15 iliyochezwa hapa, wakiruhusu 16 kwenye nyavu zao. Namungo kwenye uwanja wa Majaliwa katika michezo 81 waliocheza hapa wamefunga mabao 97. Rafael Daudi Loti kwenye nafasi, Lichi Nkori awabatiza mpira ambao unagonga mwamba unatoka nje. Kona. Walikwenda kushambulia tena Namungo, mpira ambao ulibabatiza kwa mlinzi ukaenda kugonga mwamba. Narejesha na mpira juu, wanakaa vyema Prisons. Ilikuwa ni mechi yenye vingi vya kusimulia. Ilikuwa ni mechi ambayo Tanzania Prisons waliingia hapa wakiwa na rekodi bora kabisa ya kutokufungwa mchezo wowote waliocheza na Prisons katika uwanja wa Majaliwa. Lakini ilikuwa mechi ambayo Namungo walikuwa wanasaka ushindi wa kwanza si tu kwa Prisons bali pia ushindi wa kwanza katika uwanja wa nyumbani msimu huu baada ya kupoteza michezo miwili ya awali dhidi ya Tabora United na Fountain Gate. Ni full time, Namungo 1 Tanzania Prisons 0. Nikutakia usiku mwema. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo.